Warden aliniambia, "Mchezo umeisha Neema, umefika wakati wa kufuata nyayo za mama yako." Nikiwa nimefungwa kamba,
nilipelekwa kuelekea room namba 18, Amina akiwa tayari ameshatekwa, akili amewekwa kwenye ile madhabahu ya kichawi.
Kelvin aliniambia kwa hasira, "Ulitakiwa uwe wewe peke yako, Neema, lakini kwa sababu huyu rafiki yako Amina alitaka kuingilia mipango yetu."
Tutaanza na huyu rafiki yako yeye kwanza, mbele ya macho yako. Kelvin alianza kusoma maneno ya ajabu ya matambiko.
Nilifanikiwa kujinasua kwenye kamba zilizorundikwa vibaya. Niliruka na kumsukuma Kelvin kwa nyuma, kisu kikadondoka chini.
Mapambano makali yalianza ndani ya chumba hicho. Katika fujo hizo, mshumaa mmoja mkubwa uliangukia mapazia ya zamani na nguo za kichawi.
Moto mkubwa wa ajabu ulizuka ghafla na kuanza kuenea kwa kasi ya ajabu ukutani. Tulifanikiwa kutoka salama mimi na Amina kupitia dirisha, lakini ilionyesha hiyo sio mwisho ya yote.
Asante kwa kutonitelekeza, Amina.